Lengo kubwa la kutaka kufanikisha SACCOS hii, tunataka wale wote ambao ni madereva wa bajaji wafike mahali wakope bajaji, wao ni wamiliki. Tumeona jamani? Lengo tunalotaka hapa ni kwamba kusiwe na dereva wa bajaji, tuwe na wamiliki wa bajaji. Tumeona jamani? Utakuwa dereva mpaka lini? Utapeleka malengo mpaka lini? Haya mambo ya kupeleka malengo ni utumwa. Sasa lazima uondokane na utumwa huo. Unafika mahali mtu mzima unaendesha bajaji ya mtoto, alafu unamuita bosi. Hiyo lugha ni nzuri? Serikali yenyewe ya awamu ya 5 imedhamiria kuboresha maendeleo ya vijana. Hakuna namna. Na mdau naye Mdau Mwaselela amesema hivi, mkiwa tayari yeye ataleta fedha zingine zaidi na zaidi. Nia yake ni kuhakikisha kwamba watu wote tunaondokana na umaskini.
Mimi ni mwakilishi wa Ndele Mwaselela ambaye ni mdau wenu aliyowachangia shilingi ile milioni 5 kwa ajili ya kuanzisha SACCOS. Nipo hapa kwa ajili tu ya kumwakilisha na kuona nini kinaendelea. Kwanza niwapongeze viongozi walioko hapa mbele kwa hatua ambazo wameshazifikia, lakini niwapongeze na nyie kwa ushiriki wenu ambao mmeonesha katika kusaidia hiki kiende. Labda tu niwaambie jamani, hebu ingieni kwenye hii kitu, nunueni hisa. Na baadhi ya changamoto ambazo mmeziainisha, ameahidi kuwepo na nyie bega kwa bega. Ndele Mwaselela anawapenda na ameahidi kuwa mlezi wenu, kuwa baba bora. Asanteni, sina mengi.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni, Madale, Dar es Salaam, iliyoshika nafasi ya 3 kitaifa matokeo ya kidato cha 6, mabingwa wa masomo ya biashara na lugha kidato cha 6 mwaka 2017. Imetoa wanafunzi wawili wa kike katika 10 bora. Sasa wanasajili kidato cha 5 mwaka 2018 na wanaorudia mtihani kidato cha 6 na cha 4.
Mafanikio yangu ni kufuatilia yale ambayo walimu wangu walikuwa wananipa shuleni, na pia nidhamu, kitu kikubwa sana kinachomwezesha mwanafunzi kufaulu.
Imeongoza masomo ya Kiswahili, Commerce na Accounts.
Sasa wengine wanafikiri labda ni mara ya kwanza. 2009 sisi tumewahi kuwa wa kwanza masomo ya biashara. Account au somo la uhasibu ndio watano Tanzania nzima, Kiswahili ni watatu Tanzania nzima, Kiingereza tumefanya vizuri, lakini kwa ujumla wake tumetoa daraja la kwanza na la pili.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.